Karibu mtazamaji ambaye ni mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii, nikukaribishe katika kipindi cha maswali na majibu ambacho wengi sana wanakipenda hapa katika chaneli yangu ya YouTube. Na hapa nina swali kutoka kwa msikilizaji ambaye amenifuatilia jana redioni. Swali lake linasema, Dokta, mwanaume anatakiwa kutumia muda gani ili aweze kuingiza uume mpaka kuweza kumwaga? Naomba niweze kurudia. Dokta, mwanaume anatakiwa kutumia muda gani ili aweze kuingiza uume mpaka kumwaga? Watafiti na wataalamu wa sayansi ya mapenzi wakati wakiweza kufanya utafiti huu waliweza kuona, cha kwanza tunaangalia ni muda ambao mwanamke anatumia kuweza kufika kileleni. Swali lake la kwanza inasema kwamba mwanaume anatakiwa atumie muda gani? Inatakiwa umwandae mke wako takribani dakika 15 ndipo uweze kumwingilia. Naomba niweze kurudia. Inatakiwa umwandae mke wako takribani dakika 15 ndipo uweze kumwingilia. Baada ya hapo, unatakiwa ushiriki naye tendo la ndoa kwa muda usiopungua dakika 10 mpaka 15. Maandalizi ni dakika 15 na kushiriki naye tendo la ndoa muda uliokadiriwa kitaalamu dakika 10 mpaka 15. Kwa muda huo mwanamke anaweza akafika kileleni kwa urahisi zaidi hata kama hajaandaliwa. Sasa mwanamke ambaye anatumia dakika 10 mpaka 15 ni yule mwanamke ambaye hajaandaliwa kabisa. Hivyo basi, kwa wewe ambaye unahitaji kujifunza juu ya hili, hakikisha umemwandaa mwanamke kwa muda mrefu. Ukiweza kumwandaa mwanamke kwa muda mrefu, maana yake uwezekano wa wewe kuweza kumfikisha kileleni ni ndani ya muda mfupi, tofauti na yule mwanamume ambaye hajamwandaa kabisa mke wake. Lakini kwa yule ambaye hajaandaliwa, mwanamke ambaye hajaandaliwa anachukua muda mrefu sana, takriban dakika 7, 10 mpaka 15. Hivyo ni muhimu sana mwanaume ukahakikisha kwamba umemwandaa mke wako kwa muda mrefu. Lakini kwa yule pia ambaye anahitaji kujua muda ambao anaweza akautumia kabla ya kumwingilia mwanamke, mwanamke anahitaji kuandaliwa kwa muda usiopungua.